Yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kusafiri kwa usalama na tumefika salama. Tumefika, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Najua mechi haitakuwa rahisi, itakuwa ngumu. Kuna wachezaji wazoefu kwenye pamoja timu mpya kwenye ligi, lakini kuna wachezaji wengi wazoefu kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini na sisi tumejiandaa kupata ushindi. Ligi ya sasa hivi popote ukicheza vizuri tu unapata ushindi.
Maswali?
Sawa coach, katika michezo mitano mliocheza mna ushindi mmoja tu ambao mliopata dhidi ya Kagera bila shaka. Hamtofautiani sana kwenye ile namna ambavyo mnakwenda mienendo sawa sawa na Geita. Pengine kesho kama mchezo wenu mwingine wa ugenini, mnaingia na tahadhari gani dhidi ya Geita licha ya kwamba wanaonekana hawajawa bora mwanzoni?
Tunaingia kwa tahadhari zote kama tunavyojiandaa. Hii ni ligi, lazima uweke ulinzi na kupata nafasi ya kushambulia utashambulia. Lakini ndio maana nikasema tunawaheshimu. Na sisi tutaingia kwa tahadhari zote na game plan yetu. Basi ukifanikiwa game plan yetu tunaweza tukashinda, ukifanikiwa kwenye game plan yao unaweza kushinda vile.
Na labda mwalimu, kutakuwa na mabadiliko kwenye kikosi chako kwa maana ya kwamba usajili mpya, wachezaji ambao umewavuta dirisha dogo.
Hapana, hatuna mabadiliko mpaka sasa hivi. Tuna wale tunawatumia wale wale wa mwanzo.
Pengine wachezaji ambao natarajia unaweza kuwakosa katika mchezo wa kesho.
Wapo wamebaki Dar es Salaam. Kama Santos Mazengo, Sambusi na baadhi ya wachezaji wamebaki. Lakini wale tulikuja nao wote wanafanya kazi kama kawaida. Tutegemee game itakuwa mzuri tu. Mashabiki waje wataenjoy football.
Sana. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa salama. Safari ilikuwa ni ndefu, lakini tunamshukuru Mungu tumefika salama. Kwanza niongelee kuhusu upande wetu wachezaji. Wachezaji mpaka sasa hivi tuko vizuri, tumejiandaa vizuri, walimu wetu wametupa maelekezo mazuri, tumeyashika. Mchezo wa mwisho tumepoteza, lakini ligi ya mara hii ya safari hii haina nyumbani wala ugenini. Popote unapojiandaa unachukua matokeo ya pointi 3 na kuondoka. Tupo vizuri.
Sawa, umekuwa langoni kwa muda mrefu ukisimama katika milango mitatu ile ya JKT, Ruvu Shooting, samahani. Katika game zenu kadhaa tulizocheza nimeona mbali na kupata ushindi katika mchezo mmoja, lakini mnaruhusu mabao mengi sana. Pengine mnakutana na Geita Gold ambao pia na wachezaji wazoefu kwenye aina game. Kama wachezaji mnazungumza nini ili muweze kuwini game ya kesho?
Mimi nadhani mpira upo hivyo. Kwenye maisha ya mpira siku zote vitu kama hivyo huwa vinatokezea. Lakini ndio maana kwenye michezo kuna walimu. Walimu wameona mapungufu yetu, wameyafanyia kazi. Geita ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Lakini sisi tuna wachezaji wazuri zaidi, ambao kesho mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa kwa upande wetu Ruvu Shooting.
Kuna taarifa zinazagazagaa huku mtaani kwamba mara nyingi mmepoteza mechi kutokana na ubovu wa usafiri mnaotumia, lakini na ukata. Hili likoje?
Hapana, haina ukweli. Sisi tupo vizuri kila sekta. Hakuna tatizo kwamba labda usafiri, labda nini, hapana. Tupo vizuri kwa kila kitu kama Ruvu Shooting.
Mchezo mliomaliza dhidi ya Simba pale CCM Kirumba, taarifa zilitoka wachezaji kuingia kwenye mgomo baridi kidogo kutokana na kile ambacho kilisadikika kutokuwa na uelewa pamoja kati yenu na administration, kitu ambacho kiliharibu kisaikolojia. Vipi, mshakaa vizuri? Mko tayari kwa ajili ya kupambana?
Hapana, hatujawahi toka ligi imeanza hatujawahi kuwa na mgomo wowote. Hizo ni story tu ambazo huwa zina, ukicheza na timu kubwa maneno mengi sana huwa yanakuwa, lakini hazina ukweli wowote. Hatujawahi kuwa na mgomo baridi katika timu ya Ruvu Shooting. Hayo ni maneno tu, propaganda ambazo hazina ukweli.
Kila la heri.
Na baada ya kutua katika ardhi ya Geita, hali ya hewa mmeionaje?
Hali ya hewa ipo vizuri tu, haijatupa changamoto, ipo vizuri tu hali ya hewa mpaka sasa hivi. Tupo vizuri, hakuna mchezaji yoyote ambaye labda hali ya hewa imemsumbua, hapana. Tuko vizuri kabisa.